Mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeweza kupatiwa tuzo nono na bara la Afrika kwa kuweza kuandaa uchaguzi wa haki na uchaguzi bora zaidi nchini Kenya. Hii inaibuka licha ya kuwa kinara wa ODM na Azimio Raila Odinga ameweza kutoa tetesi ya kuwa aliweza kuibiwa ushindi wake. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imepokea tuzo ya kuwa na uwazi zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Shirika lililotoa tuzo la African Ombudsman and Mediators Association lilitunuku IEBC tuzo hiyo kwa kazi nzuri walioifanya katika kuhakikisha kuwa uchaguzi unaendeshwa kwa weledi wa hali ya juu, ambapo William Ruto alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Tume ya IEBC ilitunukiwa tuzo licha ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kudai kuwa tume ya umeme tume hiyo ya IEBC ilihujumu matokeo na kumpendelea Ruto. Ameshikilia kuwa alishinda uchaguzi wa rais wa Agosti na hawatasahau na kuendelea. Kwa mujibu wa Aoma, wale waliopewa jukumu la kusimamia uchaguzi hawakuondoa kasoro za aina yoyote katika uchaguzi huo. Huenda ikawa ni pigo kubwa kwa kambi ya Azimio kwa kutoa tuzo hii, kwa sababu madai yao yanaonekana kama hewa moto na kukimbizana na bata mzinga na bila utetezi mkali kuthibitisha vinginevyo. Tuzo hili ilikuwa ya kupongeza tume ya uchaguzi kwa kutoa matokeo bora zaidi nchini katika uchaguzi wa 2022. Hii ni licha ya madai ya utovu wa nidhamu, njia za kisheria zilitumika na bado Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haikupatikana na hatia yoyote ya kufanya ulaghai wa umeme ama hot air ili kupendelea mgombea yoyote yule. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unakubaliana na tuzo hili kwa IEBC? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.